Damu ni muhimu kuchangia kwa sababu kuna maradhi mbalimbali ambayo watu wanahitaji damu kuchangiwa. Kuna watu ambao wanakosa damu kama wale upungufu wa damu wenye kama watoto wenye sickle cell ama wajawazito, maradhi mbalimbali, wazee, katika ajali. Hata wewe mwenyewe pia mtu kuna umuhimu ukichangia damu, inakusaidia wewe mwenyewe pia. Kama utapimwa afya yako pia bure, hiyo inakusaidia wewe pia kuchangia damu. Alafu pia kuna uhaba wingi wa damu siku hizi. Kama kuna grupu mbalimbali za damu ambazo zingine zinashindwa kupatikana, kama kuna grupu A, O, B, AB, watu wengi wanahitaji damu, zingine zinakuwa hamna. Kwa hivyo inakuwa umesaidia kuokoa maisha ya watu wengi ukichangia damu. Kabla ya kuchangia damu inabidi uangalie nani anayeweza kutoa damu. Kuna watu ambao itabidi waangaliwe nani yuko afya yake ni njema ili achangiwe damu. Kisha hao watu itabidi wapimwe na pressure, for example, wapimwe damu yao ili ionekane kama wanaweza kuchangia damu ama haiwezekani. Mtu ambaye hawezi kuchangia damu asiyekuwa na afya njema, kama wale wenye magonjwa ya maambukizi kama viambukizi vya VVU, kaswende, gonorea, wenye magonjwa ya pressure, ya kisukari, wale watu wanaotumia dawa za sukari za pressure au wanaotumia dawa za family planning, na magonjwa mbalimbali mengine, na watu pia walevi hawaruhusiwi kuchangia damu, wanatumia masindano hizi za kilevya hawaruhusiwi pia kuchangia damu. Yeah. Damu ikichangiwa haswa inahifadhiwa katika friji katika degree 4 mpaka 6. Sana sana inachukua muda 35, siku 35 mpaka siku 42 kuhifadhiwa. Wengi wanaochangia damu kabla tunawapima magonjwa mbalimbali, tunapima even grupu yao. Kwa hivyo pale atakapo kwa anaondoka atakuwa ameelezwa grupu yake ya damu, atakuwa ameandikiwa kwenye karatasi. Kwa hivyo siku yote ikitokea shida, at least itakuwa inajulikana kwa haraka damu yake, grupu yake ni aina gani, ili aweze kupata bila shida. Na yeye mwenyewe pia vile anavyochangia damu unasaidia watu, kwa hivyo inatokea siku pia na wewe utakuwa umesaidiwa kiurahisi kupata damu.